Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas.
Ewe wacha kelele.
Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ngwe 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 ngwe.
How can you suddenly become very clever? Sudden, umekuwa very clever.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu,
Badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo.
ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo,
Wewe ndio unaweza kila kitu. Ah, wapi?
ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, ikuje Elwak, ikuje Kobo.
Nyamaza.
Ngwe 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 ngwe.
Tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Tutaweka pesa ya serikali.
Wewe mwizi! Wewe Kasongo!
Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele. Watu wawache upuzi.
Wakenya jamani. If Kenya was to be made the capital of Africa, then I will not hesitate to vote because we Wakenya jamani. I know you have seen this to viral, to young politicians being emulating the senior official, the trending AI young politician, or the issue of ngwe, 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 ngwe. And it has come at the right time when there is a flow or the trending one term
Mimi nataka nikuambie William Ruto, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru na vijana watakufukuza hapa mlimani.
by His Excellency, the former Deputy President Rigathi Gachagua, where the one term has gone viral, and Kenyans on the other side. I think Kenya, with the technology, we should be given the first lane because we even outsmart the creators of those AI softwares. Wanashangaa jamini, wa Kenya tunafanya nini? Because I've been looking at these things and how Kenyans inject the KK government or William Ruto government through online critics, online satires, online comedies. When you look at the AI trending, it's not even for entertainment. It is just to inject the government. Also, if you look at the comedians, like a lot of comedians have done, or so many comedians have done the one-term skits. Look at that of Njugush, look at that of this guy from Luhya or from Luo who wears President William Ruto's trademark kef on the issues of one term. Kenyans are injecting this government in whatsoever manner. And I think the president and his close ally have been having an headache on how they can regulate the minds of Kenyans when it comes to online things. We have been injecting this government, or people have been injecting the government to give it a sleepless night when it comes to online manenos. The issues surrounding online issues in Kenya, we are the best and we are number one. I believe so. Man, yani wa Kenya sisi sijui tumetoka wapi. Maze, Kenyans make a lot of critics to this government.
What are you saying?
Ni yule yule mrongo wa kawaida, hajabadilika.
What is he saying?
Ni yule yule mnafiki, mdhabdhabina,
Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.
Tuelewane vizuri, tuelewane vizuri.
Baradhuli, fedhuli na mwizi mkubwa.
Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala.
It is sickening to see how the country or the state treats young men. We came from the Maandamano of 2024. Now we have converted our critics to the government. And I know President William Ruto and the KK government are feeling the heat of Kenyan pressure from the online world. These are some of the clips of the leaders dated back to what even Daniel Toroitich arap Moi, to the one term song that is trending now, or the one term phrase that is trending now on social media. Here is, but I have found out that, hey, ya Uhuru bwana inakaa fiti. The young Uhuru looks so cute, man. And the way they lip sync those words and the young to AI politicians, hey, the creativity is beyond what you can even see. These are some of the tips of the ngwe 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 and the young politicians emulated in the AI when that Kenyans are using to inject the KK government.
Wafisadi wote wakitaka kuniletea kisirani, mambo yao ni tatu.
What are you saying?
Either wahame Kenya.
What are you saying?
Ama waende jela.
What is he saying?
Ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine.
What the hell? Hapana. Hiyo ni kukosa adabu.
The people who steal the future of our children, they must leave Kenya.
Ngwe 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 ngwe.
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kupigwa makofi.
I'm not a madman.
What are you saying?
Mimi si wazimu.
What are you saying?
Ni yule yule mrongo wa kawaida, hajabadilika.
What is he saying?
Ni yule yule mnafiki, mdhabdhabina.
Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.
Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri.
Baradhuli, fedhuli na mwizi mkubwa.
Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas.
Ewe wacha kelele.
Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ngwe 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 ngwe.
How can you suddenly become very clever? Sudden umekuwa very clever.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu,
Badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo.
Ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo.
Wewe ndio unaweza kila kitu. Ah, wapi?
Ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir.
Nyamaza.
Ikuje Elwak, ikuje Kobo.
Ngwe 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 ngwe.
Tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Sema one term.
Tutaweka pesa ya serikali.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo.
Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele. Watu wawache upuzi.
Watu wa Wajir mnakubali twende hiyo barabara ama nyinyi mko na mpango gani?
Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta,
Saa ingine unatukanwa, lazima kuvumilia.
Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala.
Moi ametukanwa mara ngapi?
Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri.
Kama ningekuwa na roho kama ya panya, si ningalikuisha tupa nyinyi.
Unajua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali.
Nyamaza we bure.
Mimi nataka nikuambie William Ruto, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru na vijana watakufukuza hapa mlimani.
In whose hands will you be safe?
Unajua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi.
What are you saying?
Mimi naangalianga tu TV.
What are you saying?
Na kusikia radio tu.
In whose hands will you be safe?
Ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe.
What is he saying?
Badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo.
Allah, Allah.
Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele.
In whose hands will you be safe?
Watu wawache upuzi.
In whose hands will you be safe?
Mwache kuniletea bana.
Allah, Allah.
Mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele.
Watu wawache upuzi, mwache kuniletea bana.
William Ruto ni yule yule mrongo wa kawaida,
Ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi,
hajabadilika,
ninunue mashine ya kutengeneza chapo,
ni yule yule mnafiki, mdhabdhabina,
na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Baradhuli, fedhuli.
Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Na mwizi mkubwa.